BMG, pamoja daima.
Wakulima tujiunge, tuwe wanachama wa TAHA. Kuna faida kubwa sana, kwa sababu kila benki ukiisikiliza sasa inafanya mashirikiano na TAHA. Kwa ukiwa mwanachama wa TAHA, najua hata ukienda benki watakutizama tofauti. Lakini hata sisi kama serikali tunaitambua sana TAHA. Kwa unapokuwa mwanachama na sisi tunakutizama tofauti. Lakini kwa kuwa mwanachama wa TAHA tutaonekana wewe ni mjanja. Kwa hiyo hata kupata fedha kupita na sehemu zingine ambako utaalamu unapatikana itakuwa rahisi. Lakini mimi nisisitize, wakulima, twende kwenye kilimo cha kisasa. Tufate masharti ya kilimo kuhusiana na zao unalolima, tufate masharti na mahitaji ya soko. Utaratibu ule wa kulima tu bila kujua soko linataka nini, utaratibu huo sasa unapitwa na wakati kidogo. Kilimo ni biashara, na hakuna biashara ambayo haizingatii mahitaji ya soko. Kwa TAHA wako tayari kutoa utaalamu, TAHA wako tayari kutoa ushauri. Lakini mimi kwenye mkoa wetu sasa wa Mwanza nitoe rai kwa maafisa kilimo, kwa watendaji tulioko kwenye halmashauri, tubadilike. Hatuwezi kuwa tunategemea tu TAHA na taasisi zingine kila siku ndio zifanye kazi zetu. Wenyewe wanakuja kuongezea pale ambapo tumepungua, lakini na sisi ni wajibu wa serikali, na serikali ina maafisa kilimo, ina maafisa ugani walioko kwenye kata na vijiji. Lazima sasa, na mimi naomba TAHA session nyingine tufanye, tuwaite maafisa kilimo, tuwaite maafisa ugani, tukae nao ili tuweze kushirikiana kusukuma ili gurudumu, kwa sababu TAHA hawezi kuwa kila sehemu. Mimi ningetegemea leo nikutane na maafisa kilimo wengi hapa na maafisa ugani, kwa sababu hao waliokusanywa ni watu wao. TAHA inasaidia sana. Shangaa sijakutana hata na afisa kilimo mmoja, na mkuu wa mkoa anakuja hapa. Sasa angekuwa anakuja mtendaji wa kata, si hata kazini wasingeenda leo, wangebaki kulala nyumbani wanatengeneza watoto. Sasa mimi nasema maafisa kilimo, na mimi leo naenda kutoa maelekezo, kesho lazima wawepo hapa wote, wawepo hapa kesho. Hili jambo mimi nadhani ni la kwao zaidi kuliko sisi wengine. Kwa hiyo mimi hili nitalisimamia, kuunga hizo juhudi za watendaji wa serikali kuanzia kwenye maafisa ugani kwenye kijiji, kwenye kata, kwenye halmashauri na TAHA, ili katika muda mfupi kilimo chetu cha mboga mboga na matunda kibadilike kwenye mkoa wa Mwanza, kwa sababu vyanzo vya maji vya kumwagilia tunavyo. Kuna watu wengine wana shida ya vyanzo vya maji, sisi tunavyo. Lakini leo niseme Dr. Magufuli anamalizia uwanja wa ndege wa Mwanza ambao una muundombinu mkubwa sana wa vyumba vya kuhifadhi mboga mboga na matunda kwa ajili ya kupeleka masoko ya mbali. Sasa najiuliza, tusipoweka juhudi, maana zile fedha za serikali zilizokwenda pale zitakuwa kazi bure. Sasa kuna watu wanajiuliza, hivi uwanja wa ndege ukijengwa mimi unanigusaje? Niko kule Masanzawani. Itakugusa. Mboga zako, nyanya zako zitapata soko la uhakika. Zitakwenda mbali kwenye bei nzuri zaidi. Kwa uwanja huu una maana kwako kwa sababu utakuletea soko na usafirishaji rahisi zaidi kupeleka mboga mboga na matunda. Maana inafika wakati hapa watu wanatupa nyanya. Sasa hiyo tena itakuwa ni historia, kwa sababu nyanya zitaweza kuhifadhiwa, Zikakaa muda mrefu zaidi na zikafika kwenye soko la mbali zikiwa bado na thamani ya juu. Kwa hiyo mimi ningeomba wakulima tupambane. Sasa hivi serikali inatoa fursa kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo kama TAHA na mabenki yetu ili tuweze kupambana na umaskini.
Kwa hiyo tunapokuwa na maonyesho kama haya, unakuta wakulima wanapata fursa ya kuongea moja kwa moja na hao watoa huduma za kifedha, na wengine pia wanapata fursa ya kuongea moja kwa moja na wale wanaotoa huduma za teknolojia. Ndio lengo hasa la kutuleta kanda ya Ziwa. Tumeanza kazi rasmi hapa sio miaka mingi, na tuna lengo la kuboost kabisa na kutransform horticulture katika kanda ya Ziwa, maana fursa zote tunazo.
BMG, pamoja daima.